No Stress TV.
Yes bana, karibu tena kwenye kipindi janja hiki kutoka kwenye media yako janja No Stress TV. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwa platform yetu, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Bana, kama unavyoona siku ya leo nimekuletea mojawapo wa vituko vikubwa sana hapa nyumbani, jamaa ambaye ameamua kuishi na mbuzi mgongoni. Sasa nakwambia kwamba huyo mbuzi ndo familia yake, ndo kila kitu, everything kwake. Aweza kafanya kitu bila kumshirikisha huyo mbuzi au cause tuseme in short, yeye aweza kaishi mbali na huyo mbuzi kwa sababu ameichukulia kuwa kama ndo nusu ya familia yake. Labda nikabonge naye tujue mengi na machache ambayo yanamuhusu ili uweze kupata ukweli na uweze kupata kile kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kupitia media hii janja. Tembea nasi utakuwa umeishi sana kijanja na wajanja. Mzee baba, inakuwaje?
Ni shwari, nipo sawa, salama kabisa, ni mzima kabisa.
Uko sawa? Fresh kabisa. Mzima wa afya. Sema nao wanakuitaga nani?
Mi naitwa 7%, yani kwa lugha nyingine wananiita 7%.
7%.
Ndiyo.
Why hadi ukaanza kujiita 7%?
Yani niliona tu kwa jinsi watu wanavyoishi na mimi yani tofauti sana.
Okay. Labda ni tofauti gani ambao uliona lifestyle ya watu wengine pamoja na ya kwako, uliona mnapishana sana kitu gani hapo?
Kitu cha kwanza mimi yani kimaisha, kwa jinsi watu wanavyoishi kimaisha, yani ugusaji wa hela ama utafutaji wa hela. Yani niliona, ila mimi nguvu ninazo za kutafuta, ila sasa kifupi naona kama ile nyota ya kutoboa mimi sina. Napambana kwa hali zote zile, lakini ila sitoboi, ila wenzangu tu kidogo hivi wanatoboa.
Ya, labda ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo?
Yani mimi kazi moja ambayo mimi yani najishughulisha nayo sana kama vile uendeshaji wa bodaboda, uchapaji tu wa kazi kama ulimaji,
Vyote unaweza kabisa.
hapo hivyo naweza.
Okay, labda kwenye kuendesha bodaboda hapo, kuna faida gani na hasara ni zipi?
Kuna faida zake na hasara. Hasara ndo hizi na faida ndo hizi ambazo nitakazotaja hapa.
Okay.
Faida yani unaweza ukaingia kazini na unapata kitu fulani ambao unaenda kukitafuta kile, ndio faida hiyo. Hasara yani tuseme kwa kila kazi kuna hasara na kwa kila kazi kuna faida. Hasara unaweza ukakutana na mwenzio mnagongana, hasara hiyo.
Hiyo hapo imekuwa changamoto sasa, au si?
Ama unaweza ukadondoka.
Haya bana, tumekuona siku ya leo umeamua kumweka mbuzi mgongoni, labda imekuwaje na huyo mbuzi unamchukulia kama nani labda?
Mbuzi. Ai, sio mbuzi. Nyinyi wanadamu mnakosea kuongea.
Kwa lipi labda?
Unaweza ukaongea bana, tunaona una kitu fulani mgongoni.
Sasa ni inawezekana nikasema una kitu fulani kama sikijui nitajaribu kuulizia ni nini, lakini najua huyo mbuzi wa kunywa supu.
Huyu sio mbuzi. Yaani huyu unamlinganisha kama vile na binadamu. Wewe ukiongea eti mbuzi naona kama vile unamtusi sana. Kwa sababu huyu ni mtu wa karibu sana ambaye anaishi naye, ama kiumbe fulani cha karibu ambaye anaishi nacho. Yani huyu hapa namchukulia kama vile mtu fulani. Si unaona kwanza mfano nambeba mgongoni, wala nikitembea popote pale, yani naishi naye tu kama vile mpenzi wangu ama mwanangu vile tu.
Yeah. Sio. Huyo mbuzi ni wa kiume wa kike?
Huyu mbuzi ni wa kike.
Wa kike. Sije kwa ndo demu wako kweli, maana vijana mmechanganyikiwa nyinyi.
Hiyo inawezekana kwa sababu hali yenyewe ni ngumu.
Uliona muda wa kupoteza kutafuta mademu itakukosti mambo mengi sana, ukarahisisha kuchukua mbuzi.
Sana.
Labda mbuzi ulimnunua au ulikutana naye wapi?
Yani huu mbuzi nimeachiwa kama vile zawadi tu na mtu fulani hivi.
Zawadi ndo kamua uishi naye.
Sasa nikaona kitu cha kupewa china nyongeza. Acha sasa nikamshike na mikono miwili. Naweza nikamwachia hivi masela wanaweza kapitia hapa.
Okay.
Bora niwe natembea naye, nikila na yeye anakula.
Okay.
Nikija kulala tunalala naye. Asubuhi tena tunaamka misele 1 2 3, ndio hivyo.
Wow. Hivi kitokea mtu akakupatia 100,000 kwa huyo mbuzi utamuuza au vipi?
Huu mbuzi hamna, siwezi nikamuuza.
Ni vigumu sana.
Ni vigumu sana kwa sababu cha kwanza ni kitu ambacho nipewa zawadi. Cha pili yani vitu vingi, kwanza ananitoa upweke, nikiwa na yeye waga yani nafikiria mambo mengi sana. Huyu mbuzi wangu labda anaweza kanizalia hata watoto wawili, watatu.
Okay, labda hapo kwenye upande mzima wa mbuzi kukuzalia watoto wawili watatu, utamtafutia bebero ambayo ni mbuzi wa kiume au wewe mwenyewe ndio utamzalisha?
Lazima nimtafutie beberu.
Lakini nashaka na wewe sometimes inawezekana ukawa unaishi naye mara moja moja.
Inawezekana kwa sababu hata wazungu nao si wanaishi na mambwa nyumba moja. Kwa hiyo sasa mimi kuishi na mbuzi, watu wanaweza kaongea nini ama wanaweza wakasema nini ama wanaweza wakafikiria nini?
Ya, kwa kitu ambacho umekifanya kwa mila zetu za Kibantu huko Afrika inakuwa ni kidogo, yani kidogo kama vile mambo hayajaenda fresh.
Amna, sio mambo hayajaenda fresh, yani kupenda. Kupenda. Yani napenda. Kuna mtu ambaye anaishi, yani hata hapa sisi Wabantu kuna mtu ambaye anaishi na mbwa, kuku naye. Sasa mimi kuishi na mbuzi ni vibaya? Mbona watu wanaishi na kuku?
Inawezekana kuku, lakini kuku huwezi ukafanya kama ulivyofanya.
Kwa hiyo kwa nini?
Hii yani inaonekana kama kituko fulani
Sio kituko, yani upendo, yani tuonyeshe upendo kwa kila kitu.
hivi. Uhofii kama jamii itakuchukulia kama mtu wa komedi sana hivi au vipi?
Amna, haiwezi kanichukulia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hata serikali inashuhudia, yani tusio na uwa wanyama ovyo. Yani tunaona yani yale mazingira ambao wanaishi, kama unaona mnyama anaishi mazingira mabaya, lazima mchukue muhifadhi vizuri ili naye apate kuishi.
Okay, pia vile vile mbuzi ana miguu minne. Kwa nini usimwachie tu afu ukamfunga kamba ukawa unamvuta afu mkapiga misele?
Amna, anaweza akachoka sana. Lazima naye apewe, ana haki na yeye mbuzi.
Haya bana, unaambiwa hii ni vituko wa Uswahilini. Wewe wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, wajanja Korea wanaitaka John Uni, wanangu wa channel wanaitaka Zaishen kutoka Zen Family. Kama ndio roho ya kwanza kutembelea kwa platform yetu, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana, afu utakuwa umeua sana mzee baba, au sio? Hii hapa ni platform ambayo tunakuletea vitu vingi sana, vipaji vya waimbaji, vituko mbalimbali na taarifa zote za hapa nyumbani kwetu unazipata kiurahisi ukiwa unaishi na wajanja wa No Stress TV. Yeah, mwanangu kwenye mitambo ya kamera niko na mtu mkali sana huyo, sitomtaja jina, yeah, naamini unamuelewa sana mzee mkali wao huyo Mr. Yap. Nikisema tu kidogo hapo naamini utamfahamu, lakini naamini kwa intro kidogo hiyo umempata huyo jamaa. Yes, pia vile vile nitoe shukrani za dhati kwa mwanangu ambaye yupo United States ambaye ni Winner TV, anapatikana TikTok. Ingia TikTok, andika tu Winner TV utampata, afu usikose kumfollow. Pia unaweza kanifollow TikTok, andika No Stress TV utapata platform yetu pale. Instagram na Instagram pia andika No Stress TV. Pia ukirudi TikTok unaweza kaandika Mr Presenter utanipata mimi. Andika M na R kisha weka presenter utanipata mapema sana. Ni bonge na mzee baba hapa kidogo afu tumalizie, nisikuchoshe sana. Aya bana, labda hivi ikatokea ndo umekutana na demu wako na umembeba huyo mbuzi labda, au sio? Demu ndo akakwambia, kama unanipenda mimi naomba mweke huyo mbuzi down ili tuongee, maana nikiongea na wewe na una mbuzi mgongoni ndaonekana mimi kama mtu ambaye sieleweki. Unafanya kitu gani?
Mimi yani siwezi nikamshusha, yani kifupi
Bora wachane na demu wako kabisa.
bora niachane naye kwa sababu kila kitu kinahitaji haki.
Okay.
Hata mimi huyo demu naongea naye kwa sababu nina vitu, ama atanipenda kwa sababu nina kitu fulani. Kwa sababu yeye akiniambia eti bana weka mbuzi chini ili tuongee. Sasa kwa hiyo hela nayo je, anaweza akaniambia weka hela chini tuongee?
Yaani vigumu sana. Hela zinawekwa kwenye pochi.
Unaona, ndio hivyo, yani mimi kifupi siwezi nikaweka mbuzi chini. Na
7% una vituko wewe mbaba. Hivi ushawahi kukutana na changamoto gani kwenye maisha yako ya mahusiano au maisha yako ya kimapenzi?
mimi yani nishakutana tu na changamoto nyingi sana tu.
Kama hivi.
Yani tuseme tu yani changamoto nyingi sana tu.
Jaribu kuwaambia watazamaji basi.
Kama vile kulala na njaa. Changamoto moja hiyo. Hakuna changamoto kubwa kama kulala na njaa kwenye maisha. Ni watu ambao mnanitazama, yani mnisikilize kwa umakini. Kama unalaza mtoto wa mwenzako na njaa, yani ujue uko kwenye hatari sana.
Okay, hivi ushawahi kutokea kumpenda mtoto wa mtu?
Mtoto wa mtu sio mmoja tu, we watoto wa watu nisha kuwapenda.
Watoto. Okay. Huyu wa mwisho ambaye kama kwenye kumbukumbu zako wa mwisho kuachana naye, sababu ilikuwa ni kitu gani?
Yani sababu yangu mimi, yani tuwe tu kifupi tu, mwanamke amenichanganya.
Okay.
Amenichanganya.
Gani labda?
Amenichanganya tu.
Sababu ilikuwa ni nini?
Yani sababu, yani kitu cha kwanza mimi kwenye kichwa changu mimi kulikuwa kuna mambo mengi sana. Si unajua ukiwa naishi kwenye familia lazima uwe na mambo mengi sana. Sasa Mambo ya familia yakanichanganya, mambo ya mke wangu yakaja kunichanganya, mambo ya kazi nayo yakaja kunichanganya, nikaona mimi bora nibaki single.
Labda kwa ufupi hapo, demu akikuomba kitu gani ambacho huwezi ukampatia? Eti demu akiniomba hiki mimi simpi.
Mimi kwa sasa hivi mbuzi siwezi nikampa.
Ah, mbuzi huwezi kumpa.
Hata afanye nini?
Okay, ukiwa na 100,000 mfukoni afu demu wako akakwambia ina shida ya 100,000 hapo unafanya
Mimi 100,000 kwanza nijue kama inaenda wapi. Inaenda wapi? Sio eti nimpe anaenda kununua sketi yeye. Ama anaenda kuungana huko, kwa sababu madada wa siku hizi wana tabia mbaya. Kuna mtu wa kutuma vocha, kuna mtu wa kumnunulia bia, soda, wa kumwemelea nguo nini. Sasa lazima nitoe 100,000 nijue inaenda wapi.
Da, umetisha sana mzee baba. Shukrani sana. Haya bana, muda wote ulikuwa nami wanitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Mwea wajanja Korea, wananitaga John Uni wanangu wa channel wanitaka Zenshen kutoka Zani Family. Subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha safu, utakuwa umeua sana. Cheki jamaa huyo, aisee, mtu ni kituko sana. Sijawahi kuishuhudia hii toka nilipozaliwa, ndo round ya kwanza afu naiona live bila chenga. Aisee, tembea na TV ya Wajanja ili uweze kupata matukio mengi ya nyumbani hapa kama unavyoona. Tukutane siku nyingine, chao. Eyo, vituko na mwendo ni ule ule kambini Nyarugusu, siku nazidi kuchangamka, vituko kila leo vinazidi kujitokeza vingi sana na vya kutosha. Hii hapa bana ni media yako, media Wajanja sana, No Stress TV, subscribe, share, kila comment, utakuwa umetisha sana. Director Bilva kwenye mitambo hapo anatisha sana, fana huwa sana sema wewe kushuhudia mbuzi amepiga raba. Raba kali hiyo dundo ya wauni. Mbuzi anaishi nayo. Wewe unafelia wapi? Cheki jamaa ameamua kuachana na mahusiano ambayo hajui yanahusiana na nini.
No Stress TV.